Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ni salama kabisa.
Au sio?
Ndio.
Mmepata ushindi wa magoli 3-0. Unaongeleaje performance ya Simba kwenye mchezo wa leo?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Nauliza kwanza. Wachezaji shida nini? Kocha shida nini? Benchi la ufundi shida nini? Kocha, wachezaji una? Wachezaji kocha hamna? Hili ni swali langu. Kwa hiyo nawaachia wao kama walifanyie kazi. Je, kuna shida ndani ya Simba? Nikipata jibu la pamoja bado nashindwa kuelewa tatizo nini. Tuna wachezaji maprofessional, tuna kocha mkubwa, tuna management nzuri, tuna uongozi mzuri wa fundi na wa benchi la ufundi, lakini Simba Sports Club tunacheza mpira kama tupo Mo Arena, tunacheza mpira wa slow. Magoli tunahitaji mengi sisi washabiki. Niseme ule kitu cha ukweli, mashabiki kazi yetu ni furaha, hakuna kitu kingine. Tunakuja uwanjani, tunalipia kadi kama za wanachama, lakini lengo kubwa timu yetu ishinde magoli mengi, tupate furaha. Siku ya leo tumewabaka, yani tumewakamata vizuri Coastal Union. Nilitarajia tunaweza tukatoka na kapu letu likajaa zaidi ya goli 7 ili tukamfika ambaye aliongoza ligi, lakini matarajio yetu yamekuwa tofauti. Lakini yote kwa yote niseme alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa magoli tuliopata. Lakini nauliza tena, uongozi wa Simba shida nini? Wachezaji shida nini? Kocha shida nini? Shida kuna nini Simba Sports? Hakuna mpira wa kasi. Simba Sports tunacheza mpira kama tupo Mo Arena, tuna relax. Shida iko wapi? Ndio hicho tu.
Jana Otto Baleke leo amefunga magoli 3. Vipi unamuona akichukua kiatu cha msimu huu?
John Baleke ni striker ambaye niseme ni striker mkubwa. Amekosa magoli Zambia. Ile ni moja tu ya mchezo, masweka wengi wanakosa. Siwezi kumlaumu John Baleke. Ameonyesha watu kwamba amerudi katika mchezo, ameshinda, amechukua mpira wake, hat-trick amepiga leo. John Baleke sio mtu wa kumbeza. Asiyejua mpira anaweza akasema John Baleke ni striker mbovu. Hapana. John Baleke ni striker mzuri, isipokuwa mpira kama unavyoona nyumbani, unaweza ukaamka mkeo ukakukasirisha, ukawa kidogo haupo safi. Siku ile John Baleke alikuwa hayupo katika mchezo, lakini today amerudi, yuko vizuri na amefanya vile tunavyohitaji wana Simba. Ndio hivyo tu.
Unakiongeleaje kiwango cha goalkeeper Ayubu?
Goalkeeper Ayubu, mimi niseme kitu kimoja. Ayubu ni goalkeeper mkubwa sana katika timu ya Simba Sports Club. Usizanie goalkeeper mtoto, ni goalkeeper mkubwa sana. Kama ulitizama vizuri katika mechi ya Zambia na Power Dynamos, ni goalkeeper ambaye alikuwa na experience kubwa sana. Nimeongea Kiingereza hapo. Amefanya vitu vikubwa sana. Mistake ya kufungwa ni mistake ya kawaida ambaye amefungwa goli la kawaida. Lile kwa goalkeeper yote anafungwa kwa sababu ni goli la kustukiza. Ile si mlaumu Ayubu, na ndio maana kocha ameliona hilo, hajamtoa katika mchezo, amempa game nyingine, amefanya vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na aendelee kumpa magemu mengi. Ni goalkeeper mkubwa sana na Simba imemkuta goalkeeper mkubwa.
Dakika za mwanzoni kabisa Enoch Inonga Baka aliumia. Unaliongeleaje pengo lake? Simba mtakuwa kuna kitu mmepoteza?
Ya kama Simba Sports Club anapoondoka mchezaji muhimili katika timu, kuna pengo kiasi fulani, lakini wachezaji ambao waliokuwa benchi wamegundua kwamba ametoka mtu muhimu, kwa hiyo atakayo cover nafasi yake atafanya placement nzuri kwa ajili ya Inonga kurudi katika mchezo. Amini kwamba atajua kwamba ametoka mchezaji mkubwa katika timu yake katika nafasi ile atakayoingia, naamini kabisa akikaa nafasi ya Inonga atacheza vizuri na tutamwamini kwa sababu Simba ina kikosi kipana.
Leo kocha pale mbele alianza na Saido Ntibazonkiza pamoja na Luis Jose Miquissone. Wamekufurahisha kiasi gani?
Ya combination ya Ntibazonkiza na Luis Miquissone, hawa watu ni kama pacha, ukimuunganisha na kachumbari yake Chama. Hawa ni pacha, ni kikosi kizuri sana leo amekianzisha, na ndio maana umeona kidogo kulikuwa kuna mambo mazuri mbele na mpira unamilikiwa muda mwingi sana. Ile ndio Simba ambayo inayotakiwa, lakini pia na mshauri kocha, hebu awajaribu watoto wale. Wale watoto wapo, wakina Chilunda wapo, wacheze na wao, ndio mechi zao hizi za kubota, watabota sana tu, kwa sababu wale naamini mpaka wameonekana Simba Sports na kusajiliwa wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri. Hawaamini.
Baada ya hapa kituo kinachofuata ni dhidi ya Power Dynamos. Tuma salamu kwao.
Hapana, tunaenda Mbeya.
Tunaenda Mbeya, kituo kinachofuata.
Yes, baada ya hapo ndo
Baada ya hapo Power Dynamos. Naamini kwamba management nzima ya Simba Sports Club imeona mchezo wa leo na uongozi na pamoja na kocha ameona jinsi gani ya kufanya. Kwa mimi naamini kila mechi inavyozidi kwenda tunazidi kujirekebisha na tutakaa sawa. Niwaombee tu Mwenyezi Mungu kwamba wakae salama, lakini kubwa zaidi ni muombe Mwenyezi Mungu amponyeshe haraka sana Inonga Baka arudi katika mchezo, kwa sababu ninampenda zaidi ya football ninavyoipenda.
Shukrani sana.
Amina ya Rabbi, amina.